Saa 7 tutakuwa nao. Una mambo yako magumu, una mambo yako unahitaji ushauri, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkaribisha mwenyeji wa pale hema ilipo, atatuambia tuje wapi.
Yes. Haleluya. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ya tutakuwa kwenye kanisa la Neno la Uzima ambao unafuata hizi nguzo moja kwa moja, unapita pale kwenye transformer unanyosha kama unaenda Mgulasi. Kule chini kuna sehemu wanafyatua tofali. Ukifika maeneo yale upande wa kushoto umefika hapo kanisani, au unauliza mtaa wa Mahita. Hapo ndipo utakutana na watumishi kwa ajili ya kuonana nao mtu mmoja mmoja. Karibu sana.
Asante sana. Usikose, kwa sababu maswali ambayo huna majibu utapata majibu. Wataombea watu mmoja mmoja, watashauriwa, na semina nyingine zitaendelea pale. Ile Jumamosi watu ambao wanahitaji kujaza Roho Mtakatifu, itakuwa kwa semina ambayo hujawahi kujaza Roho Mtakatifu, au umejaza Roho Mtakatifu lakini sasa hivi huwezi tena kunena kwa lugha, huna tena nguvu za kiroho. Njoo Jumamosi kabla ya mkutano. Amina. Haya yanafanyika kabla ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikienda kumaliza, kabla sijaanza, katika siku hizi 5 hautakuwa ulivyo. Katika siku hizi 5 hautakuwa ulivyo. Mabadiliko makubwa sana yatatokea. Amen. Na wale wote ambao walikuwa wanasumbuliwa, sijui mandoto mabaya, sijui wachawi, sijui wakilala usiku wanaweweseka, katika siku za 5 hizi zote kwisha, kazi kwisha. Amen. Hawa Wakalidayo ukikutana nao, kazi yako imekwisha, shida yako imeondoka. Nikimalizia, wale watu wanaosumbuliwa pia na mikosi, wanasumbuliwa na mikosi kazini, wenzako wanakuinukia kinyume, siku mbili tatu umekaa kazini muda hujapandishwa cheo na kadhalika. Usikose kuja Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wetu leo, ujumbe wa siku ya leo, kama unataka kunoti mahali andika. Ujumbe wa siku ya leo ambao tunaanza nao, kutulizwa kwa msukosuko. Kutulizwa kwa msukosuko. Naomba kama una daftari lako unaweza kuchukua maneno mawili matatu ili ukumbuke. Basi tunapata hayo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 23 mstari wa 27. Naomba inamishe kichwa niombe. Asante Roho Mtakatifu kwa ujumbe mfupi ambao umejaa mafuta, ambao unajua watu wako wana misukosuko mingi, misukosuko ya maisha, misukosuko kazini, misukosuko inayosababishwa na nguvu za giza. Na kusi neno hili likakutana na tatizo la kila mmoja, kwa kuwa neno lako ni hai na unavyolituma umesema linarudisha majibu, na kusi kwa kuwa watu wako watapata majibu yaliyokusudiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Tufungue Biblia zetu katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27. Nitasoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27. Biblia inasema, akapanda chomboni na wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa na imani haba enyi? Mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye tutakayekutana naye hapa jioni ya leo. Pepo na bahari zinamtii. Na maandiko yanasema wanafunzi walipata msukosuko. Kama tunavyoiona siku ya leo, kuna misukosuko ya aina nyingi. Haleluya. Walikabiliwa na msukosuko. Wale ambao tumeingia baharini, mnajua misukosuko iliyoko baharini. Misukosuko iliyoko baharini ni mikubwa sana. Kuna wakati mawimbi yanaweza kuinuka, hata chombo kikapigwa, kikazama au kikapelekwa kwingine. Lakini huyu Yesu alikuwa amekaa chomboni na wanafunzi wake. Haleluya. Yesu alikuwa chomboni na wanafunzi wake. Ndio maana nasimama hapa nikuambie, ukiwa kwenye chombo na Yesu uko salama. Mawimbi yakija yanakabiliana na Yesu, sio wewe. Na mawimbi hawezi kumzamisha Yesu. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi walisema tunaangamia. Yesu akasema, mbona mmekuwa na imani haba? Leo usiwe na imani haba. Amini Yesu akiwa kwenye chombo chako uko salama. Mashaka ni kama Yesu hajaingia kwenye chombo chako. Leo jitahidi umsikilize mhubiri haraka ili Yesu apande kwenye chombo chako ili mawimbi yatulie. Mawimbi ya magonjwa yatatulia. Mawimbi ya mikosi yatatulia. Mawimbi yanakukabili kwenye ndoa yako yatatulia. Utakuwa na wasiwasi wote kama Yesu ataingia kwenye chombo chako. Nisaidie kumwambia mwenzako, mkaribishe chomboni. Mkaribishe chomboni. Muda mchache unaokuja utashangaa jinsi ambavyo bahari yako itatulizwa, mawimbi yako yatatulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Hakuna mchawi atakayeweza kusimama mbele yako akashinda. Wabaya wako wote watasalimu amri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu mchache tutaona misukosuko yetu ikitulizwa katika jina la Yesu. Tunajua wengi tumekumbwa na mawimbi tofauti tofauti, na tunajua jinsi ambavyo chombo kikipigwa na mawimbi walioko ndani wanavyotaabika. Wakati mwingine chombo kinapokuwa kwenye msukosuko, watu wanajisikia vibaya, wengine wanajisikia kama wanatapika, wengine wanajisikia kama wanalewa. Chombo kikubwa na msukosuko, unakuwa na matatizo makubwa, unaona bora ufe kuliko uendelee kuishi. Utakumbuka wakati wa Yona, chombo kilivyokumbwa na msukosuko, Yona alivyokimbia kazi ya Mungu, chombo kikakutana na msukosuko, Yona wakamtupa baharini ili msukosuko utulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia leo hii msukosuko unaenda kutulizwa katika jina la Yesu. Huna haja ya kuogopa msukosuko. Huna haja ya kuogopa misukosuko inayokukabili. Yuko Yesu ambaye yeye akiwa kwenye chombo chako, msukosuko yote inatulizwa kimya katika jina la Yesu.
Kuna misukosuko ya kiafya, kila wakati afya yako ni mgogoro. Kuna misukosuko ya kielimu, kila ukisoma wewe unarudia ufaulu. Kuna misukosuko nyumba za wengi, hakuna mtu anayetoka akafaulu kwenye nyumba akaolewa. Wakiolewa akikaa kidogo msukosuko, amerudi. Leo misukosuko inatulizwa, leo misukosuko inatulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misukosuko ya mikosi ya kutokuolewa. Nataka kuambia leo hii walisema hautaolewa. Nataka kuambia anza kuandaa shela yako, anza kuandika kadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umri umeenda, usiogope. Msukosuko ukitulizwa, watu wakikuangalia wanasema huyu ni kijana wa jana. Nazungumza hivyo, kuna binti mmoja alikuja akanililia, akaniambia, ASKOFU, mimi yani ombi langu tu niolewe. Unavyoniona hapa nina miaka 48. Sijaona mtu yoyote hata ametuma barua, hata amesema nakupenda. Nikamwangalia miaka 48. Nikamwambia, lakini kwa imani yako utaolewa. Kwa imani yako utaolewa. Haikuisha muda ameolewa, ni mama mchungaji sasa hivi. Sikuzungumzia hadithi na kuzungumzia kitu ambacho ni halisi. Sasa hivi ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kinachofanya ukawa hivyo ulivyo, msukosuko wako haujatulizwa. Msukosuko ukitulizwa hautakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Kuna mengi yametokea katika huduma, tumeona katika huduma. Kama wanafunzi pamoja na Yesu, alikuwa pamoja na Yesu, lakini hawakujiamini. Shida iliyokuwepo kuto kujiamini. Haleluya. Ukiwa unajiamini na kuambia hakuna msukosuko ambao hautatulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bahari iliyochafuka, bahari ikichafuka, wakati mwingine nahodha huwa anatumia kutoa mizigo na kuitupa nje. Umetupa vitu vingi kwa waganga kwa kuwa bahari imechafuka. Umetupa pesa nyingi kwa kuwa bahari imechafuka. Wengine wametoa ng'ombe, wengine wametoa kafara nyingi, lakini leo bahari itatulizwa bila kutupa shehena baharini. Hautakuwa na shida ya kutupa tena pesa zako baharini, kwa sababu Yesu atatuliza msukosuko. Tunaona pale tulipokuwa Mathayo 8:23 pale tunaona wanafunzi walikuwa katika chombo kimoja pamoja na Yesu. Walikuwa hawana uhakika kwamba waliye naye ana uwezo wa kutuliza bahari, ana uwezo wa kutuliza msukosuko. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwa waganga. Usiende kwa waganga, hapa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutokujua kwamba Yesu ana uwezo gani. Yesu ana uwezo wa kuiambia bahari nyamaza, ikanyamaza. Yesu ana uwezo wa kufanya hata mtu aliyekufa akaambiwa isimama, akasimama. Mshike huyu Yesu, mwamini huyu Yesu. Yesu tuliyomleta mahali hapa Kambarage sio Yesu yule ambaye mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hawezi kuokoa, yule Yesu ambaye kila siku naomba sala Baba yetu uliye mbinguni, bado matatizo yako pale pale. Tunamleta Yesu anayesikia na anayefanya. Muda mchache tu tutaona Yesu aliye hai, tutaona Yesu anayejibu, tutaona Yesu akitembea live. Yesu ambaye akisema kwa jina la Yesu si ugonjwa usimame, unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ulema uondoke, unaondoka. Leo tarajia kuona mambo makubwa kwa kuwa tumemleta Yesu aliye hai, Yesu anayeishi, Yesu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kuogopa wala kufadhaika kwa sababu Yesu hawezi kuangamia kwenye bahari. Unajua wanafunzi waliona, hata mimi ningekuwa sina uoga, Kwa sababu huyu aliyeumba bahari yuko naye kwenye chombo, lakini unasema Yesu tunaangamia. Unaangamia wapi na bahari ndiyo aliyeiumba? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaumwa kidogo tu anasema nakufa, nakufa. Unakufaje na Yesu yuko ndani yako? Ukiona umekufa ni Yesu amekuita ukapumzike tu. Haleluya. Daudi alipokuwa anazungumza kwenye Zaburi alisema mimi sitakufa niasimulie matendo makuu ya Mungu. Kataa kufa. Leo kataa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa magonjwa. Lakini wengi wanasema ugonjwa wangu. Nasema fulani alikufa na mimi nitakufa tu. Leo kataa katika jina la Yesu. Haya unayoona umeandikiwa na adui ya kupata, lakini si kwa Yesu. Yesu anahitaji tukatae. Kataa umaskini. Watu wanakuwa maskini mpaka wanakuwa ombaomba, wakati wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unasema umaskini kwangu siutaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwetu ndio wote.